Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Zari Boss Lady.
Tumeamka naye, ameamka na sisi na sisi tukasema tuamke naye kwa sababu sisi kazi yetu ni kuwaletea taarifa wana Together kwamba kipi kinachoendelea, wanani wamesema nini, nani kafanya nini, vitu vyote ambavyo vinaendelea mtandaoni toka jana, kuanzia toka jana usiku mpaka sasa hivi, watu Together lazima vipate kama kawaida.
Bwana Zari anasema kwamba watu wengi wanamwombea awe afilisike.
Abaki kama alivyokuwa zamani kabla hajawa na kitu chochote.
Enzi hizo kipindi analima migomba kule.
Kipindi anauza ndizi, anauza nini, anaenda kumsaidia mamake kushona nguo, nini, wanataka arudi kule maisha yale ya zamani aliyokuwa nayo.
Na anasema hawezi kurudi.
Lakini yeye anakuambia siku zote ni mwanamke ambaye anapenda kuwa na pesa, kwa sababu pesa, alisema kwamba pesa sio kila kitu.
Lakini pesa ni kitu.
Anakuambia pesa inaweza wa kufanya na kwenda sehemu yoyote unayoitaka wewe.
kukupa uhuru
Pesa hiyo yote, yani pesa kiukweli, japokuwa unaweza kusema kwamba pesa haiwezi kumaliza kila kitu cha kwako ulichonacho, yani shida zako zote zikamalizwa na pesa. Kwa sababu kuna vitu vingine havihitaji pesa, unahitaji labda kumuona mtu moja kwa moja, yani naomba msaada wako.
Lakini pesa ina kitu cha kukupa, yani inakupa uhuru wa kufanya kila kitu ambacho unakihitaji sababu ya pesa.
mtu kama mtu, lakini kabisa, Yeah.
Kwa hiyo Zari anasema kwamba yeye hataki tena kurudi kule nyuma ambako alikuwa awali, au sio?
Alikotoka.
Alikuwa awali.
Kabisa.
Sasa ameweza kuposti picha hiyo kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa na gari yake ile mpya bwana.
Alafu kumshapigwa plate number bana ya Zari.
Ya Zari. Yes, alisema ati pimp hiyo hivi.
Hatari sana.
Hatari sana bwana.
Jeuri ya pesa.
Jeuri ya pesa.
Nasikiaga ukiweka jina lako plate number maana unalipia hela nyingi sana.
Unalipia. Pia hela nyingi sana.
Tofauti na wale ambao wanaweka tu namba ya kawaida. Hatari sana.
Pesa si pesa inaongea ndugu yangu.
Ndio ujue tofauti ya level na levels. Hizo ndio tofauti yake.
Baada ya kuposti hivyo, alafu jamani watu ambao hamfahamu ni kwamba hapo ndo kwake kabisa Zari. Hapo ndo kwake kabisa na nini So, ya, hapo naona anaamka anaenda zake kazini.
Nyumbani. Leo Jumanne.
So akaja akaandika kwamba pale ambapo kipepeo anabadilika kutoka kwenye uhali fulani ambao alikuwa yupo pale awali, yani uhali fulani wa katapila. Katapila maana yake ni yule kipepeo mdogo.
Bado mdogo yale ambayo hawezi kuruka.
Ambaye hawezi kupaa.
Kwa sababu yanakuwa vile madudu madudu fulani hivi.
Madudu fulani, kama finyo fulani, Unaona?
Mafinyo finyo ya. Yani inakuwa linajivutavuta yani.
Linajivutavuta.
Alafu mwisho wa siku unakuja anabadilika, anakuwa anakuwa na mabawa, anaanza kupaa.
Anakuwa na mabawa. Kupepea. Lakini pale awali ilikuwa ni lifinyo finyo ambalo haliwezi kufanya chochote.
Okay.
So anasema kwamba pale ambapo kipepeo anabadilika na kwenda kuota mabawa kutoka kwenye ukatapila, basi wale katapila wengine waga hawamsifii kutokana na uzuri wake.
Wanaanza kuongea. Sio yeye.
Why? Unajua zile kwa maana wale katapila ambao ulikuwa nao katika ile stage ya katapila wanaanza kukuonea wivu.
Wanakuonea wivu.
Hawakusifii Umepiga hatua ise.
Hawakusifii kwamba umepiga hatua ise. Na sisi itafikiaga hatua tuwe kama yeye.
Umeota mabawa. Kama yeye. Unaona, anasema kwamba wao hawa katapila wanataka nirudi nyuma kama ambavyo nilikuwa awali.
Okay.
Lakini sasa hivi nishapata mabawa.
Nishapata mabawa, siwezi kurudi.
Siwezi kurudi tena nyuma.
Kwa manake
siwezi kurudi kwenye ukatapila. Manake ni kwamba Zari the Boss Lady hawezi tena kurudi huku chini ambako alitoka.
Kwa katapila, Katapila anamaanisha ni wale watu ambao aliokuwa nao chini, level za chini, Walikuwa wote sawa.
kashapata mabawa. Walikuwa wote sawa.
Baadaye yeye Mungu akamsaidia akapata kitu.
Akapea.
Umeona, alipopata kitu wale waliokuwa wanamfahamu Zari the Boss Lady walikuwa kwenye level moja, wanaanza kumuongea kwa mabaya kwamba huyu sio yeye bana, hawataki kumsifia kwamba sasa bora kapiga hatua na mimi siku moja tafika kule. Watu wanaanza kumsifia, wanaanza kumpondea. Sasa nawaambia mimi siwezi kurudi tena kule nilikotoka. Kwa maana yake mimi siwezi kwenye hiyo hali ambayo mnaitaka mimi niwe, siwezi kuwa.
Siwezi kurudi kwenye level yenu tena.
Kwa maana yake nitakuwa mkubaliana na matokeo kwamba Zari mimi nimesha move. Kwa hiyo maana yake
Labda mtu aje akate yale mabawa pa.
Ndio sarudi kule chini tena nikotoka. Na au unaweza kwa sababu akikata mabawa tena sasa hivi kama ulikuwa umesha transform kutoka kwenye hali moja kwenda nyingine, maana yake unakufa.
Katapila. Unakufa?
Ya, kwa sababu kama katapila yani ukatwa ile mabawa, maana yake wewe ni lile finyo lenyewe anakuwa na yeye ana mechanism zake za kuweza kuishi, kutembea, kufanya. Na ukishaweka mabawa maana yake kwenye system ile ya mwanzo unakuwa na nyingine kabisa.
unatoka kwenye ile mechanism ya mwanzo. Okay.
Sasa ukishamkatia mabawa sasa huyu sasa ambaye ameshakuwa sasa.
Maanake atakufa. Kwa hiyo Zari naye ikitokea mabawa yake yakakatika, changamoto kubwa sana. Maanake mtu anaweza kumsema, "Hey, Zari jamani, ameshakuwa hivi kweli jamani, yani kwa tunamjua boss lady." Kwa nakwambia hivi, mkubali mimi nimesha transform kutoka kule nilipokuwa
Kwenye ukatapila.
Ukatapila, nimeenda level zingine.
Nimeenda kwenye mabawa sasa hivi.
Ah, kwa Zari anaonekana jeuri ya pesa sana. Kwa maana afu unajua yani kama vile yani ile kwamba yani pesa alionao yani hana hata wasiwasi kwamba mimi naweza kurudi tena kule.
Hawezi.
Ndo maana yake yani.
Hawezi, yani hawezi. Labda sijui, yani hawezi.
Okay.
Labda vita dunia itokee.
Au tokee majitu majanga, lakini tuseme sana waga, unajua Mungu waga ni mengi, shangaa yanaweza.
Vita dunia ikatokea.
Hata changamoto tu mengi yanatokeaga duniani. Hivyo usikiagi mtu fulani kwaga, jamaa fulani kwaga na hela sana, kwaga na mabasi, kwa na nini, lakini alishiwagwa mpaka sasa hivi. Na wapo wengi sana, historia zinasema.
Sema Zari wameshamzoea hivyo, yani ni mtu fulani wa kujigamba.
Ya, yani tatizo yani kile ambacho hapendi mimi ambacho nishakuja nikakaa nikafikiria nikagundua kwamba huyu mdada huwa hapendi watu muongee. Wamuongee yani Vibaya.
Wamuongee vibaya. Yani unaweza kumuongea lakini usimuongee.
Umuongee, yani anapenda umuongee vizuri. Sasa afu anajikuta sasa wale ambao wanamuongea vibaya ni wale watu ambao anawazidi mbali sana kiuchumi, unaona?
Wapo wengi.
Sasa hivi hivi hawa watu wananiongea mimi, mbona mimi namzidi kila kitu huyu? Alafu anakaa kuniongea mimi kila siku, kwa nini? Lakini ndio maana naamua kuandika caption za kuonyesha kwamba yani ile kwamba nyie, mimi level yangu sio level zenu. Yani mimi level yangu nyie kunifikia bado sana. Yani nyie madada ambao mnaniongea ongea kwa vibaya, mimi nimeshawaacha, nitakuwa mkubali. Mimi nisha move kabisa.
Kwamba Mwafrika mwenzenu nishasogea.
Mwafrika mwenzenu nishasogea kabisa sasa hivi. Kwa maana yake uenda hata kwenye account kuna B. Eh? Kwenye account yako unakuta kuna B.
Hata sio moja.
Hata nne, hata tatu. Sasa mtu kama anamiliki B, maana yake ameshatoka kwenye
Kama mtu anamiliki B.
Mtu ameshatoka kwenye la.
Unaitamka kwa heshima.
Unatoka B, mtu anamiliki B.
Sio bilioni, B.
Mtu ameshatoka kwenye ra, akaingia akatoka kwenye mi, akaingia kwenye B, akakuja anaanza kusema T.
Kwamba ametoka kwenye la.
Ametoka kwenye la.
Ameingia kwenye ma.
Akatoka kwenye mi, akaingia kwenye mi, asi kwenye B, soon ataingia kwenye T. Huyo mtu nitakuwa tumwache. Ndio maana wale mahaters Kashapiga step of course, kwa sababu ni mpambanaji na ni baadhi ya
Kashapiga step. Sema kitu ambacho mimi nakuwa naona huyu mdada hata kaa arudi nyuma ni mdada ambaye hajabweteka.
Hataki kulizika.
Anapambana. Yani unajua kitu kimoja, siri ya urembo ambayo watu wengi hawajui ni kwamba mtu anapopata pesa ukabweteka, ile pesa inaondoka.
Kabisa.
Inaondoka yani uyoni kabisa.
Kweli kweli.
Lakini unapopambana, yani una pesa lakini ile pesa unaipambania pia iweze kuzalisha pesa zingine nyingi. Inadumu.
Inakaa, inaishi.
Inaishi kwa sababu unaona kabisa kwamba huyu mtu anafanya juhudi, alipotoa kesho anapongezea mara mbili.
Alafu mtu kama huyu ambaye anakuwa anaishi kwa tahadhari sana, asije akaishi, kwa sababu akiishiwa tu kasema siku nikija nikachalala, Chekwa sana.
Chekwa vibaya.
Kwa hiyo maana yake anachokifanya anakuwa kwa tahadhari sana kwamba hizi pesa hizi nitakuwa niishi nazo hivi vizuri. Endapo siku nikaja nikazingua, nikaporomoka, nikashuka nilipokuwa, watu wataniongea sana. Sitopata simu ya kupumulia. Yuko wapi yule boss lady, yuko wapi yule nini, mlikuwa mnamuita, mlikuwa mnamwaminia vitu kama vile. Kwa hiyo naye anaishi kwa tahadhari, apate pesa, ile pesa anayoipata aitumie kwa uangalifu. Kama kuna vitu anavifanya basi afanye tu vya maendeleo zaidi, ili kesho na kesho kutwa asije akaonekana ameishiwa akadhalilika. Kwa hiyo ndo Zari anachoishi hivyo kwa sababu ya watu wanavyokuwa wanamuongea.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.